Na Nabii Malaki anazungumzia swala hili kwa ukali, anawaambia nyinyi makuhani, wakati wenu unafika. Mungu hapendezwi na namna mnavyofanya, sio namna ambavyo Mungu ameelekeza katika agano tuliloweka kati yetu sisi na yeye, kwamba hii ndiyo namna ya kuadhimisha maadhimisho haya, na huu ndio utakatifu wa hekalu, na haya ndio mafundisho ambayo Mungu angependa yafundishwe. Sasa mkiendelea hivi, baraka yenu kama makuhani nitaibadilisha na kuwa laana. Kutatokea uharibifu. Mwenyezi Mungu hawezi tena kuvumilia mwenendo huu na mtindo huu wa holela holela na huria unaofanyika katika ibada na maadhimisho. Katika somo la Injili, Kristu naye anawaangalia hawa Mafarisayo ambao ni viongozi wa Wayahudi, namna wanavyosema na namna wanavyotenda ni tofauti. Hakuna kitu kibaya kama mtu afike mahali aseme wasikilizeni wanachosema, lakini msifanye wanachotenda. Hiyo kama kiongozi, watu wakianza kukuona hivyo, ni wakati wako wa kupumzika, ni wakati wa kuacha, sababu kile tunachosema ni lazima kilandane na namna tunavyotenda. Hatuwezi kusema kitu kimoja alafu tukatenda kitu kingine na tukasimama mbele ya watu tukaitwa walimu. Hata Kristo anasema msiitwe walimu, msiitwe rabi, msiitwe baba. Na Kristo anasema mnafanya haya mambo ama mnafurahia huu uongozi mliopewa kama viongozi wa watu na viongozi wa imani kwa sababu ya sifa na utukufu wa hicho cheo, sio kwa sababu ya maelekezo na kuwaandaa na kuwafundisha watu. Ni kwa sababu mnapenda kuitwa baba, mnapenda kuitwa walimu, mnapenda kukaa viti vya mbele na kufunguliwa milango ya gari na kupewa sadaka na kadhalika. Hiyo ndio sababu pekee mnayopenda kuwa walimu na kuwa viongozi, sio kwa sababu nyingine. Na Kristo anawakemea kwa ukali, anasema mnatanua hirizi zenu na kuongeza matamfua. Walikuwa wanafunga kama kikamba cha ngozi kwenye mikono na kina kiboksi ndani yake wanaweka maandiko matakatifu kwa ajili ya kujikumbusha. Sasa wao kazi yao ilikuwa ni kukiongeza kionekane kikubwa, na jinsi kinavyoonekana kikubwa ndivyo unavyoonekana fundi wa maandiko matakatifu, kumbe hamna lolote. Ndugu zangu, changamoto hii inazidi kukua sana katika nyakati zetu hizi, inazidi kukua. Maadhimisho yamebadilika kutoka kwenye utakatifu unaotokana na maelekezo na kuwa maonyesho. Hali ya misa na ibada nyingi sasa kuanza kuwa maonyesho inakuwa na kuongezeka. Sababu ziko nyingi, lakini ya kwanza kabisa ni kwa sababu ya wale waliopewa jukumu la kuadhimisha wameacha kufuata maelekezo na miongozo, na wanafanya kwa sababu ya kuwafurahisha watu, kwa sababu watu wakifurahi watatoa sana, watatoa sana. Kwa hivyo maadhimisho yanalenga matoleo. Matokeo yake siku hizi sio ajabu padri akihubiri ukaona watu wamesimama na kupiga makofi, hata wengine kwenda mbele na kumtunza, utafikiri wako kwenye maonyesho ya taarabu. Uongo kweli? Ukimaliza kuhubiri siku hizi watu wanakupigia makofi. Ya nini sasa? Kwaya ikiimba wimbo wa shukrani vizuri, watu wanasimama na kupiga nini? Makofi, kama wameenda kuangalia bendi. Kwa hiyo wakati kwaya wanajiandaa na wimbo wa shukrani, wakati wa Watakuwa wanauandaa huo wimbo kama ibada au show? Watachagua wimbo ambao utaleta utakatifu na maana ya hayo maadhimisho, au watachagua wimbo wa kukata na shoka ili wapigiwe makofi? Watachagua upi? Matokeo yake kinanda kikiwashwa tu kidogo, siku hizi unasikia kutiti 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 kutiti, nyimbo zile zenye tafakari ya kina hazipendwi na watu. Tuimbe hii padri, nani atatupigia makofi? Na mapadri wanaandaa mahubiri na wanatafuta michapo michapo tu laini laini, wanaiweka hapo ili watu wacheke. Kanisani kumekuwa kama umeenda kuangalia stand up comedy, ili akimaliza kuhubiri watu wapige nini? Wapige makofi au wamtunze, hata wakutunze. Ndugu zangu, katika kanisa Katoliki maadhimisho ya misa na ibada mbalimbali yako chini ya maelekezo na miongozo ya kanisa, kwa sababu kwa kweli kimsingi sio maadhimisho ya padri, ni maadhimisho ya kanisa. Mwenye mamlaka na umiliki wa hayo maadhimisho ni kanisa, sio padri. Hichi kitabu hichi inaitwa Misale ya nini? Misale ya altari? Hapana, inaitwa Misale ya Kiroma, sio misale ya Padri Raia. Hapana. Katika misale hii kuna maneno, maandishi mekundu mengi kabisa kabisa, ambayo mimi padri wakati naadhimisha misa na ibada mbalimbali, wakati najiandaa, ni lazima niyasome haya maandishi mekundu ili niende nikatende pamoja na kanisa, ili kanisa ni takatifu na moja. Ninachokifanya mimi kiwe sawa sawa na kinachofanyika Ungalimitedi na kinachofanyika Ujerumani na kinachofanyika na Baba Mtakatifu akiadhimisha maadhimisho haya haya ninayoyaadhimisha mimi. Na yanalindwa haya maadhimisho kwa wivu mtakatifu. Huku nimeelekezwa namna ya kusimama, namna ya kuvaa, namna ya kufungua mikono, maneno ya kusema, wakati gani nikae kimya, wakati gani ninyooshe mikono tu. Hakuna nafasi ya kuwekaweka vionjo vionjo vyako ili watu wafurahi. Hapana. Sasa hali hii ya kufuata maelekezo inaenda ikipungua. Na wakati mwingine sasa hivi unaweza ukaenda kwenye kanisa hili hili moja, misa sehemu tatu tofauti, na ukaanza kuhisi kwamba unaona vitu vitatu tofauti, sio maadhimisho yanayofanana na kulingana. Kwa hiyo ule umoja katika maadhimisho unaweza ukaenda ukapotea. Sema mfano ni wasomee hapa liturujia ya Ekaristi, anasema haya yote yakimalizika, unaanza wimbo wa vipaji. Wakati huo huo wahudumu wanaweka juu ya altare korporare, purificatorio, kalisi, patena na misale ya altare. Hata nini cha kuweka altareni kinaelekezwa. Usije ukaende ukachukue msalaba wako uweke hapo, uambie watu watakaotoa 10,000 10,000 waje waguse huu msalaba. Hapo hayo maelekezo yako wapi? Nasema ni vizuri waamini waonyeshe ushiriki wao katika vipaji vya misa kwa kupeleka altareni mkate na divai kwa ajili ya adhimisho la Ekaristi na pengine hata vipaji vingine kwa ajili ya mahitaji ya kanisa na maskini. Kuhani akisimama altareni anachukua patena yenye mkate na kwa mikono yote miwili anainua kidogo juu, sio uinue mpaka kule, kidogo ya altare na kusema kwa sauti ndogo. Hata kiwango cha kuinua, kiwango cha sauti unaelekezwa. Achukue mkate ainue kidogo na aseme kwa sauti ndogo, utukuzwe ee Bwana Mungu wa ulimwengu.
Maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea, ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Alafu anasema, alafu anaweka patena yenye mkate juu ya korporare. Iwapo wimbo wa matoleo hauimbwi, kuhani anaweza kuyatamka maneno ya matoleo kwa sauti ya kusikika, na waamini wanajibu wakisema, atukuzwe Mungu milele. Kwa hivi baada ya matoleo na vipaji, padri anaelekezwa arudi altareni, achukue mkate, ainue, kama kwaya inaimba aseme kwa sauti ndogo, utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu, ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Ule mkate na divai ulioletwa pamoja na vipaji, hajaambiwa akasimame mbele ya altari awamwagie watu maji. Wale waliotoa mizigo, waliotoa nyingi zaidi awatenge pembeni, aende akawaweke mabegani, awainue, awatingishe tingishe na kuwatemea mate. Hakuna, hamna. Unaweza ukafanya hivyo tu, unaweza ukafanya hivyo tu kama kuna ruhusa kutoka katika kanisa, na ni utaratibu ambao jimbo umelikubali kwa kupitia ruhusa maalum ya mliturujia mkuu wa jimbo, askofu. Sio mimi Padri Raia ikinipendeza nimwagie maji ya baraka, Padri Temu ikimpendeza awamwagie udongo, Padri Mosha ikimpendeza avue viatu. Hapana, ili nyinyi mfurahi, na mkifurahi mnatoa zaidi. Misa sio fundraising, ni ya kanisa, ni yetu sote. Kwa hivi nabii anawaonya makuhani, anasema mkiendelea na hivi vitu vyenu vya ovyo ovyo hivi, vitu hivi vya ovyo ovyo hivi, nitageuza baraka yenu na kuwa laana. Ndugu zangu, sisi tunaweza tukadhani hivi ni vitu vidogo, lakini mambo makubwa yanaanza madogo. Tunaanza kutokuheshimu miongozo, matokeo yake tunaanza kuwapa maelekezo ya ajabu ajabu. Kabla kanisa halijashtuka, tumefunga milango ya kanisa na siku moja tumewachoma moto. Hayatokei haya? Nauliza, hayatokei? Unafikiri yanaanzia wapi? Pale watu wanapoacha kumwangalia Kristu kama kuhani mkuu na kumwangalia padri au kuhani yule anayeadhimisha na kufuata vionjo vyake. Ndugu zangu, hakuna kitu kilicho na uroho wa kula kama vionjo. Jinsi mnavyopiga makofi ndivyo na njaa ya vionjo inavyoongezeka. Kabla hamjaangalia vizuri, mtanikuta nimepanda juu ya altare. Sasa sijui utakuwa umepanda juu ya altare unaimba wimbo gani? Utasema nikishalewa napanda juu ya meza, au utasema wimbo gani? Kwa hivyo ndugu zangu, tuko katika nyakati zinazohitaji kuelekezwa na kanisa. Sisi mapadri wakati wote tunafundishwa kufikiri, kusema na kutenda na kanisa. Kama kanisa linavyoelekeza ndivyo na wewe utende. Ndugu zangu, katika ibada ya baraka ya sakramenti kuu na kuabudu Ekaristi Takatifu, wakati padri anapokuja kuwabariki watu, anavaa kitambaa kwenye mabega yake na kuficha mikono yake anapokwenda kuinua ili kuwabariki watu. Ziko sababu nyingi, lakini moja kubwa ni ili yule padri asionekane, ambaye anapaswa kuonekana akibariki awe ni Kristo. Lakini Wakristo siku hizi nasikia mnapenda padri aende akaichukue, azunguke nayo, nyinyi mvue sweta, mvue kanga, mtandike chini, alafu padri apite na kukanyaga, na wewe padri unaona watu wanavyoniheshimu namna hii, na wewe unapita unakanyaga.
Watu wanamheshimu Kristo, sio wewe. Kristo aongezeke, wewe upungue. Maelekeo ya watu yawe kwa Kristo, yawe kwa Mungu, sio kwa padri. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunaelewana jamani? Na nyinyi mkiwa na hiyo hamu ikiongezeka, sisi mapadri iko siku tutafanya kosa la Haruni na kuwachongea ndama wa shaba tuwaletee, na tutaleta balaa kwa watu na sisi wenyewe. Mungu atuhurumie na kutusamehe. Mtuombee. Haya mambo ni mazito, mahali ambapo malaika wanaogopa, sisi tunathubutu kwenda, na badala ya kufanya kile tulichoelekezwa na kanisa tunataka tuanze kukanyaga kanyaga tu. Hapana, haiwezekani. Matokeo yake siku hizi watu hawaoni umuhimu wa kupokea Ekaristi Takatifu, watu hawaoni umuhimu wa misa, na badala yake vihoja na mahoka na viroja vimetamalaki. Kanisa linasema mpako wa wagonjwa ni sakramenti, na namna inavyoadhimishwa ni ile inayoelekezwa na kanisa. Kama imebidi kumpaka mtu mpako wa wagonjwa, apakwe mafuta katika paji ya uso, na mafuta yenyewe ni yale yaliyobarikiwa na askofu wakati wa ibada ya kubariki mafuta, au yale mengine yaliyobarikiwa kwa ruhusa ya askofu. Na mgonjwa apakwe mafuta hayo katika paji ya uso na kwenye viganja vya mikono. Ndizo sehemu mbili ambazo kanisa Katoliki na mama kanisa anaelekeza mgonjwa anapokwenda kuhudumiwa apakwe mafuta. Hapakwi pale panapouma. Kama anaumwa ini unapaka wapi? Yaani kama unaumwa figo sasa tupake wapi? Kama ni lazima kupaka pale panapouma. Katika misa kila siku tunasema Bwana, sistahili uingie, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Kanisa limesema mpake tu kwenye paji ya uso na kwenye viganja vya mkono, mwachie Mungu. Sasa kwa sababu sisi hatutaki kumwachia Mungu, tunapaka kila mahali. Ndio ukome sasa, uone balaa letu. Ndio ili ukiugua, hata kama niko nimehamishiwa Kijungu, unitumie nauli na gari nije, kwa sababu hii issue ni ya Padri Raia, sio ya Kristo. Yaani tunachokifanya wakati mwingine tunawapanga, na mkipangika basi sisi irizi zetu zinatanuka na matamfua yetu yanakuwa makubwa na mkichwa unakuwa mkubwa. Hakuna tena Kristu, kuna Padri Raia. Unatembea utafikiri umepigwa ngumi ya mgongo, yaani unajiona wewe ndio wewe, utafikiri una majipu kwenye makwapa. Hii ni kazi ya Kristo, sio ya padri. Ibada za uponyaji zisipofanyika kwa maelekezo na namna ambavyo kanisa linafanya, zinakuwa udhalilishaji. Hivi ndugu zangu, kweli leo nabii anazungumza kwa ukali, Kristo anaonya, na Paulo anasema vizuri katika somo la pili. Paulo anasema vizuri, anasema nyinyi watu wa Thesalonike, sisi tulipokuja kuwahubiria hatukuwahubiria injili nyingine isipokuwa ile injili ya Kristo. Na nyinyi mlipoipokea ile injili ya Kristo tuliona matokeo yake. Na kama ilibidi sisi tutunzwe, hatukutaka kuwalemea, hatukuleta njaa zetu, hatukuleta mambo yetu, tuliwaletea mambo ya Kristo. Na ilipobidi tufanye mambo yetu, tulifanya kazi kwa mikono yetu ili tupate kula na kujitunza. Siku hizi mambo yamebadilika.
Naomba Mungu na kweli mimi namshukuru Mungu kweli kwa kuwa padri katika kanisa Katoliki. Siku hizi unaona manabii, mitume, watumishi wanaongezeka. Anatembea unajiuliza, huu ni msafara wa nini? Wa rais wa nchi gani? Kuna polisi, kuna bunduki, kuna rungu, kuna mbwa, magari ya bulletproof. Tanzania hii unalindwa namna hiyo, hii nchi ya amani namna hii. Lengo lako ni nini? Ni ili Kristo aonekane au ni wewe? Alafu ukifika kule kanisani unawaambia nyinyi Wakristo pigeni magoti niwaombee ulinzi kwenye nyumba yenu. Wakristo wakitaka kulindwa unawaombea. Wewe ukitaka kulindwa unaenda kununua kampuni ya ulinzi inakulinda. Na ni nani wanaolipa gharama hizo? Na kwa sababu hiyo inabidi kule kwenye ibada nisisitize sana nini? Kwa sababu na matumizi na yenyewe ni kwenye ibada ya kuwaombea Wakristo kufunguliwa na kuponywa kutoka katika magonjwa na maradhi mbalimbali. Mchungaji anatembeza bahasha za kwenda kufanya check up ya afya yake Uingereza. Nyinyi anawaombea, lakini nyinyi mnamchangia yeye aende Uingereza kufanya nini? Na Wakristo wanasema amina. Hawana hiana. Ndiko kule ambako wakati wa Malaki maadhimisho yalikuwa yanaelekea, na haraka Mungu alikemea haya mambo yasitokee kwenye kanisa Katoliki. Mungu atusimamie na nyinyi mtuombee. Sasa matokeo yake siku hizi upadri ni wito au ni kazi? Ni kazi, ni wito. Watu wanataka kwenda, watoto vijana wanataka kwenda upadi, kwenye upadi kwa sababu wanautambua kama wito au kwa sababu wanautambua kwa mshahara wake. Mshahara wa padri ni nini? Na utajiri wa padri ni nini? Hivi kweli mimi nianze kuwaombea, niadhimishe misa na kadhalika. Sehemu nyingine sadaka, mtu anapeleka kadi ya nini, hati ya nyumba, anampelekea sijui ni mtumishi sijui ni padri, hati ya nyumba ya familia. Yaani baba anakuja kutafuta hati ya nyumba aende kuchukua mkopo benki, mama anamwambia wewe, nilishapeleka kwa padri Raia siku nyingi. Kwa hiyo kumbe nyumba unayokaa tayari ni ya padri. Mimi ninakaa pale ambapo parokia imesema hapa ndipo padri anapokaa, nitakula kile ambacho parokia imesema hiki ndicho padri atafanya nini, atakula. Mambo ya kwenda kuchangisha chakula na kadhalika, hapana. Kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mambo ya vitu vya aibu aibu hivi jamani, nyinyi Wakristo mkianza kutuona tunaelekea huko haraka, kama wazazi, kama walezi, muitishe kikao cha dharura, mseme hapana, huku tunakoelekea no, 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 no padri, hapana. Kama tunafanya kitu ni kwa ajili ya kanisa. Ukiondoka mahali watu waseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia, tumepata shule, tumepata hospitali, watoto wetu wanasoma, tumekuwa bora kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kwa pamoja kama mwili mmoja wa Kristo tumeshirikiana kufanya 1, 2, 3, 4. Maendeleo ya watu, maendeleo ya kiroho na maendeleo ya kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumaini letu.
Siku hizi padri ya kiama kwenye parokia, Wakristo wakikaa na kufanya mchanganuo, huyu padri ni mtu wa maendeleo au si wa maendeleo? Mnaangalia nini? Alifuga kuku wangapi? Si ndio? Yule padri alikuwa, mimi sio bwana mifugo au bwana shamba. Watu Wamekuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo haya tunapoona yanaendelea kukua, inabidi tujitahidi katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza, katika malezi. Katika malezi, ili watoto wetu na vijana wetu wanapotoka na kwenda kwenye malezi ya upadri au utawa na kadhalika, wawe na picha halisi ya nini ambacho Mwenyezi Mungu amewaitia. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Na katika semina zetu, vikao vyetu, kwa namna ya busara tuwe na kawaida ya kuuliza pale tunapoona mambo ambayo hayafanani fanani na Ukatoliki yakiendelea kuingia na kukua. Sawa wapendwa, mnapaswa kulinda maadhimisho na utakatifu wake kwa wivu mtakatifu. Hilo ni jukumu letu sote. Muweze kusema Padre Raia Mtakatifu Ana, tumsifu Yesu Kristo. Na waona mko hapa. Sisi kama mama zako tunakwazika. Yaani wewe ukiingia kanisani ni vituko tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunajisikia aibu kwa niaba ya mama yako. Hebu tunaomba hiki hiki, padi hapana, hiki hapana. Na nikijiinua inua mseme basi kwa nia nzuri na kwa upendo mkubwa tutakwenda kumwambia yule mwenye jimbo kwamba miongozo hapa haifuatwi. Sasa tukipoteza haya maadhimisho na utakatifu wake, salama yetu itakuwa ni nini? Kwa hivyo jukumu la kuyalinda haya matakatifu ni yetu sote. La mwisho, tujitahidi sana maadhimisho yaondoke kutoka kuwa show. Sio show. Hadi huwezi ukatoka useme naenda kufanya misa. Hapana, nakwenda kuadhimisha. Misa sio kufyatua tofali. Unaenda unapiga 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 piga unainua unaweka hapo. Hapana. Iadhimishwe kwa namna ambavyo kanisa linataka iadhimishwe, ili watu wapate manufaa yale yanayotokana na maadhimisho hayo, yakitunza umoja na utakatifu wa hayo maadhimisho. Na wote kwa pamoja tushiriki kwa ufahamu na utambuzi wa yale, zile ishara, yale maneno na kile kinachofanyika kule. Watu wafahamu. Padri akisema Bwana awe nanyi, watu waitikie awe rohoni mwako. Inueni mioyo, watu waseme tumeinua kwa Bwana, kwa sababu wanajua ni nini kinafanyika. Yaani kweli ufike wakati wa mageuzo, wakati wa mwanakondoo, niinue Ekaristi Takatifu na kuanza kuzunguka kanisani na nyinyi mwanze kupiga makofi na kuigusa na kufanya nini na nini na nini. Mkitoka misa mnasema leo Padre Raia amepiga. Ni mimi nimepiga kweli? Mimi nawaulizeni, mnaangalia chini, haya mambo hayatokei? Hayatokei, hatuyaoni, hatuyaonji. Tuna ujasiri wa kusema hapana, kwa sababu ile ole tumeambiwa makuhani, na kama mambo yetu yatageuzwa kuwa balaa na kuwa laana, sasa tukiwa tunakuja kuwaadhimishia sisi, tutakuwa tunakuja kuwaadhimishia nini? Kama hatuadhimishi ile kanisa iliyosema, tutakuwa tunawaadhimishia hiyo balaa tuliyoambiwa itatupata. Sasa nyinyi mnataka maadhimisho ya balaa? Sasa ndugu zangu, mimi nataka niwape mifano michache ya kuonyesha kwamba haya mambo sio ya mapadri, ya makuhani, ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Kristo. Hivi Daudi wakati anakwenda Silaha aliyotumia ilikuwa ni nini? Katika hali ya kawaida kabisa, mtu ambaye amewasimamisha wanajeshi usiku kucha kwa muda anakwenda kupigwa na kombeo na anakufa. Daudi alisemaje? Nataka huyu atambue kwamba kuna Mungu katika Israeli. Na hii silaha inaonekana ni dhaifu, inaonekana ni nyonge, inaonekana ni ndogo, lakini anayekwenda kumwangusha huyu ni Mungu. Waisraeli walipoharibu mambo, wakang'atwa na nyoka wa sumu, wakaambiwa wainue nyoka wa shaba, na yoyote aliyeng'atwa na nyoka wa sumu akimwangalia atapona. Yule nyoka angeweza kusimama na kusema angalia ninavyowaponya watu. Hapana. Nguvu ya yule nyoka ni kwa sababu ilikuwa ni kielelezo cha Kristo atakayeinuliwa msalabani. Kwa hiyo aliyowaponya ni nani? Wakati wanavuka bahari ya Shamu, wanaondolewa utumwani, waliambiwa wachinje mwana-kondoo na wapake damu kwenye miimo ya milango. Na kwa sababu hiyo malaika yule wa kifo aliruka nyumba zao. Aliruka kwa sababu alipoiona ile damu ilikuwa ni ishara na kielelezo cha damu ya nani? Na Padri Raia anaposimama altareni na kusema Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nendeni na amani. Anayewaambia maneno hayo ni nani? Mnakwenda nyumbani mkiwa mmebarikiwa kwa sababu ameyasema maneno ya nani? Siku mkiona ili niseme hayo maneno inabidi nisimame juu ya altare, nivue joo, nilisokotee kwenye mkono. Anzeni kusema hii tunapigwa. Hapa tunapigwa. Unaenda mahali pengine nasikia watu wanaambiwa laleni chini, alafu mtumishi sijui ni nani anapita juu ya migongo yao anakanyaga namna hii udongo. Alafu anasema leo tutakula majani. Na watu wanakula majani. Mungu atuhurumie na kutusamehe. Tumsifu Yesu Kristo.